Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine ya baraka sana ambayo Mungu wetu ametukirimia, ametujalia kulala na kuamka na kuiona tena siku mpya. Nikupongeze sana mwana wa Mungu ambao umebarikiwa kupata siku ya leo na kuiona. Ni wengi walitamani kuona siku ya leo lakini hawajaiona. Kuna wengine wameweza kuwepo lakini wako katika hali ya uchungu na huzuni na katika maumivu makali, wamelala vitandani hospitalini. Lakini wewe unayenisikiliza uko salama na Mungu amekutendea, amekupa uzima na afya njema. Lakini pamoja na wewe ambao unaumwa uko hospitalini, mshukuru Mungu kwa sababu bado Mungu ameachilia pumzi yake ndani yako. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ametenda makuu katikati ya maisha yetu, kwenye familia, kazini, kwenye biashara, kwa jinsi ambavyo kila siku tunavyoenda tunauona mkono wa Mungu, na kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu ametenda, kuna namna ambavyo Mungu amefanya. Hata kama kitu kile ulichokitamani kukipata hujakipata, lakini ile kwamba hupo, kuna kitu Mungu amefanya kwako. Amen. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru yetu ya siku ambayo ni mwendelezo wa maombi yetu. Mwendelezo wa maombi yetu ya leo ambao tunaendelea nayo, maombi ya mfungo. Ni siku yetu ya 18. Tulianza tarehe 2, ni siku yetu ya tarehe ya 18. Jina la Bwana litukuzwe, na uhakika kabisa Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ajili ya siku ya leo, tutakwenda kuomba kwa ajili ya mwaka 2025. Tuko kwenye maombi ya siku 21 ya kuupanga na kuuandaa mwaka 2025, maana neno la Mungu linatuambia tuyanene yasiyo kuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tumeisha ingia 2025. Amen. Kwa hiyo nikukaribisha katika neno litakalotuongoza siku ya leo. Natoka kwenye kitabu cha Hesabu sura ile ya 6, Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 22 mpaka mstari wa 27. Hesabu 26, Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 mpaka mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanawe uambie, hivi ndivyo utakavyowabarikia wana wa Israeli. Hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli na kuambia, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mstari naupenda sana, mstari wa 27 naupenda sana sana sana, lakini nataka nirudie kuanzia mstari wa 22. Hesabu 6:22 nasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na Haruni na wanawe uambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa Mungu anamwambia, anampa maelekezo haya Musa amwambie Haruni na wanawe kwa namna ambavyo watakavyokuwa wanawabarikia wana wa Israeli. Mwaka 2025 tutakwenda kumuomba Mungu. Anasema mstari wa 24, anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Tumwambie Mungu atubariki, na sio tu kutubariki, atulinde. Kila tunachokifanya atubariki na kutulinda. Mstari wa 25 anasema Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Bwana atuangazie nuru ya uso wake. Angazie kazi zetu, angazie familia zetu, angazie afya zetu, watoto wetu, ndoa zetu, biashara zetu, kila tunachokifanya Bwana akatuangazie. Mstari anasema na kukupa amani. Mungu atupe amani. Ulimwengu hauwezi kutupa amani. Yaani fedha haiwezi kukupa amani. Elimu nzuri haiwezi kukupa amani. Vitu vizuri, nyumba, mali, magari haviwezi kukupa amani. Ila yeye akitupa amani, maana anasema amani niwapayo mimi si kama ulimwengu wapayo. Kwa hiyo yeye akitupa amani, tuna uhakika tutakuwa salama. Na anasema Bwana akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana atuinulie. Huku anasema Bwana akuangazie nuru ya uso wake, akuangazie.
Mwambie Bwana niangazie, angaza njia zangu, angaza watoto wangu, angaza familia yangu, angaza malango yangu, angaza. Lakini hapa anasema Bwana akuinulie uso wake. Bwana akuinulie uso wake. Bwana akuinulie uso wake. Mungu akatuinulie uso wake, akatutazame kwa jicho lake la huruma. Anasema na kukupa amani. Atupe amani yake Bwana, atupe amani yake. Amani kwenye familia zetu, amani kwenye ndoa zetu, amani kwenye biashara zetu. Atupe amani yake yeye. Lakini mstari wa 27 anasema ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Kumbe jina linaweza kuwekwa. Kumbe jina linaweza kuwekwa mahali. Anasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Anasema ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kumbe jina naweza likaweka, naweza nikaweka jina juu ya elimu ya watoto wangu. Naweza nikaweka jina la Bwana kwenye biashara yangu. Naweza nikaliweka jina la Bwana kwenye ndoa yangu. Naweza nikaliweka jina la Bwana juu ya afya yangu. Naweza nikaliweka jina la Bwana kwenye utumishi wangu. Ninaweza nikaliweka. Kumbe jina huwa linawekwa mahali. Amen. Ndio maana nimesema huu mstari naupenda. Asema juu ya wana wa Israeli. Na jina likishawekwa nini kinatokea? Anasema nami nitawabarikia. Haleluya. Jina likishawekwa, yeye kazi yake ni kutubariki. Jina likisha kuwa juu ya familia, yeye kazi yake ni kutubariki. Yeye jina lake likisha kuwa juu ya ndoa, yeye kazi yake ni kubariki hiyo ndoa. Jina lake likisha kuwa juu ya elimu ya watoto wako, yeye kazi yake ni kubariki elimu ya watoto wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Hii mistari naipenda sana, ndio itakayotuongoza kwenye maombi ya siku ya leo tunapokwenda kuomba kwa habari ya mwaka 2025. Lakini kumbuka hatuombi tu kwa mwaka 2025. Jambo la kwanza, tutaenda mbele za Mungu sahihi kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku mpya ya leo ambayo Mungu ametupa. Ametulinda usiku kucha, ametuepusha na mabaya na hatari zote, tumelala kama wafu, lakini kwa neema na rehema zake ametukirimia uzima, tumelala, tumeamka, tumeiona tena siku nyingine. Jambo la tatu, tutaomba toba kwa sababu sisi ni wadhambi na tumepungukiwa kabisa na utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, tutakwenda mbele zake kumwomba Roho Mtakatifu atusaidie. Kumbuka sisi hatujui kuomba ipasavyo na hatuwezi kugusa pale ambapo yeye Mungu anataka pasipo msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutakwenda kumwomba Roho Mtakatifu aingilie kati na atusaidie kuomba, awe pamoja na sisi. Amesema tumtake yeye na nguvu zake, tutafute uso wake siku zote. Kwa hiyo tunamtaka yeye na nguvu zake awe pamoja nasi katika maombi haya. Lakini baada ya hapo tutakwenda kusema kwa habari ya lango la siku ya leo tarehe 19, tutaenda kumwambia Mungu aingilie kati. Amen. Naenda kumwambia Mungu asimame pamoja nasi, chochote kilicho kinyume na mapenzi yake yeye akakibatilisha na kukiondoa. Baada ya hapo sasa ndipo tutakwenda kuomba kupitia mistari hii ambayo ametupa kwa habari ya kuomba kwa habari ya mwaka 2025. Yesu Kristo asifiwe. Basi twende mbele za Mungu na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, mtakatifu, Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako Mungu. Asante kwa sababu umetutendea makubwa, asante kwa sababu unatuwazia mawazo yaliyo mema, asante kwa sababu unatupigania na wala hujawahi kutuacha. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe. Liinuliwe na litukuzwe mno jina lako takatifu. Hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Mungu uliye hai, mfalme wa utukufu, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe unaishi, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ninakushukuru kwa sababu umetenda, ninakushukuru kwa sababu umefanya. Hakuna Mungu kama wewe. Peke yako mtakatifu, peke yako wewe ni Bwana, peke yako wewe ni mfalme, peke yako wewe ni nuru yetu, peke yako uzima wetu, peke yako mlinzi wetu. Wewe ambao hulali wala usinzii, umesema unajishughulisha sana na mambo yetu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako e Bwana, asante kwa upendo wako, asante kwa uaminifu wako Mungu mkuu. Ninakushukuru kwa sababu wewe unaishi, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza mfalme amani, ninakushukuru kwa sababu unatenda, ninakushukuru kwa sababu unaishi, ninakushukuru Shukuru kwa sababu unaweza. Heshima na mamlaka na nguvu na uweza na uungu vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, umesema wewe usipoulinda mji walindao wakesha bure. Hakika tumeuona mkono wako. Ni wewe peke yako mlinzi wetu utulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Hakika mitego imeteguka na nafsi zetu zimeokoka, na ukasema hutaachia nafsi zetu kuzimu. Hakika wewe ni Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Yako watu wenye miungu majina yao, wapo ambao wanaenda kwenye miungu yao, lakini sisi tunajua ni wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi katika Kristo Yesu. Ndio unayetusaidia, ndio unayetutetea, ndio unayetupigania, ndio unayetushindia, unayetuokoa na mabaya na hatari zote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, wewe peke yako ni mwaminifu, wewe peke yako ni Mungu, wewe peke yako ni mtakatifu, wewe peke yako unatenda, wewe peke yako unaweza. Heshima na mamlaka na ukuu na uweza na usultani, Baba, vyote ni vya kwako. Ninalibariki jina lako. Asante kwa ajili ya kutulinda usiku kucha, asante kwa kutukirimia uzima na pumzi yako ukaiachilia ndani mwetu, ukatupa tena siku ya leo. E Bwana Baba, tunakurudishia sifa na tukuzo na mamlaka na uweza na uungu peke yako, mfalme wa falme, Baba mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo uliye hai, mtakatifu Mungu wetu, ninakuinua na kukusifu, ninakutukuza maana peke yako wewe ni mtakatifu, ninakutukuza maana peke yako unaishi, ninakutukuza maana peke yako unatenda. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako peke yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu unaweza kufanya makubwa kuliko vile tunavyoomba na tunavyowaza, kwa kadri ya ile nguvu inayotenda kazi ndani mwetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu Mungu wetu, ni nani ambaye angeweza kutupigania usiku tulipolala kama wafu, wakati kuzimu ilikuwa ikitafuta kutuangamiza, wakati kuzimu ilikuwa ikitafuta kuondoa kabisa roho zetu, wakati kuzimu ikitafuta kutushambulia? Lakini Mungu wewe Baba wa rehema, ukulala hukusinzia kwa ajili yetu. Umesema ulali wala usinzii. Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu, ninakushukuru kwa rehema na fadhili zako nyingi. Asante kwa neema yako Kristo Mwokozi. Asante Baba wa utukufu, maana peke yako unastahili heshima na mamlaka na nguvu na utukufu, vyote ni vya kwako. Na kuja mbele zako Baba katika jina la Yesu, ninajinyenyekeza kwako Kristo Mfalme, ninatubu na kuomba rehema. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Baba, tumetenda dhambi, tumepungukiwa kabisa na utukufu wako. Tunarejea kwako Kristo Mfalme, Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo uturehemu, utusamee, tutakase, utuoshe kwa hisopo ya damu yako. Mungu wa rehema, Mfalme amani, ninatubu na kuomba msamaha mbele zako. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu. Baba, naomba toba kwa ajili ya baba yule na mama yule, kijana yule wa kike na wa kiume na mtoto yule. Ninaomba toba na rehema, Mfalme amani. Baba, nakusihi katika damu ya Yesu Kristo, Mungu turehemu, tusamee, ututakase na kutuosha kwa hisopo ya damu yako ile iliyomwagika mara moja kwa ondoleo la damu. Ninakusihi Mfalme mwema katika damu ya Yesu Kristo. Baba, ingilia kati uturehemu, ingilia kati utusamee, ututakase na kutuosha kwa damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, Baba wa milele, Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu. Wewe umesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe. Mungu, nakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, futa kila dhambi, kila uovu unaotazama katikati yetu, kwa sababu imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarikisha na uso wako. Mahali ambapo Baba maovu yetu, dhambi zetu, ubaya wetu umetutenga na uso wako, ninasimama na damu yako ya thamani ya mwana kondoo ile iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi. Baba, katika jina la Yesu imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, hata kusiwe na lawama hata kuja kwake Kristo. Mungu, kuna mengi umetamani kutenda kwetu, lakini ule uovu na dhambi na makosa vimetutenga na uso wako Kristo. Ninarudi kwako Baba katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wa rehema katika damu ya Yesu Kristo. Baba, tutakase na kutuondolea yote yanayotutenga na uso wako. Takasa vinywa vyetu, mawazo yetu, maana hizo mbegu za mambo, asili ya machukizo kwenye fikra zetu, Mungu, kwenye nafsi, takasa, ondoa, takasa vinywa, takasa macho, takasa masikio, takasa mikono, takasa miguu.
Kwa damu ya mwana kondoo. Tutakase Mungu wetu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu. Ninakusihi Mungu mtakatifu, Baba yetu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusihi Baba wa rehema, uturehemu, utusafishe. Umesema karibia vitu vyote katika Torati usafishwe kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mungu, nasimama na damu yako ile ya thamani ya agano jipya iliyomwagika mara moja kwa ondoleo la dhambi, ikapite hiyo damu ikatakase na kutuondolea chochote ambacho Mungu kimesimama kiwe chukizo, kimetutenga na uso wako. Kwa damu ya Yesu Kristo ikaondoe, ikaondoe dhambi, ikaondoe kwenye malango yetu, ikaondoe kwenye kazi za mikono, ikaondoe kwenye kazi zetu, ikaondoe kwenye biashara, ikaondoe maofisini, ikaondoe kwenye ndoa zetu, e Bwana, ikaondoe Baba kwenye utumishi wetu, vitu ambavyo vimetufanya tumedumaa, tukuya, tusogee. Mungu nakusihi katika damu ya Yesu Kristo, ingilia kati ya Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu niko mbele zako Mungu wa rehema mtakatifu, nikikushukuru kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu, na ukasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mungu wa rehema, mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu kwa kutuhurumia, sante kwa kutusamehe, sante kwa kutukubali katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na uweza wako, karibu na uaminifu wako, karibu Roho Mtakatifu. Rimando ribosaya riko ndorimo koria rapa shanda ramasiki riko koria mando robosiki rapa shando robo koria manda ramasiki rikandora mandiri mandora rianda rika siki kinda rama koria ropo koria manda rika sia rasandara makoria rikikira mandora rapa shanda ramasiki riko koria mando robosiki rikandara makoria ropo saka. Karibu Roho Bwana, karibu na nguvu zako, karibu tuwezeshe, karibu tusaidie, karibu Roho Mtakatifu, karibu tutie nguvu, karibu tufanikishe, karibu Roho Bwana, karibu Mfalme, karibu, karibu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Hatuwezi jambo lolote pasipo wewe. Wewe ndio uliyeumba vyote vikawepo. Karibu Roho Bwana na nguvu zako, karibu Roho Bwana na uweza wako, karibu na uaminifu wako e Bwana. Riamando ribosaka rikandoro mokoria, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, na kushukuru. Sante Roho Bwana, maana uko tayari kutusaidia. Sante Roho Mtakatifu, maana uko tayari kutupigania, uko tayari kutuelekeza, uko tayari kutushauri, uko tayari kutufundisha, uko tayari kutuonyesha njia tutakayoiendea na jicho lako likitutazama, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu, Baba wa utukufu, Mungu wa milele, ninakubariki Mfalme na kutukuza Baba, nakuja mbele zako asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu, ninapokwenda kuomba kwa ajili ya lango la siku ya leo. Ni siku mpya, ni siku ya baraka. Umesema hii ndio siku uliyoifanya Bwana, sitafurahi na kushangilia. Ndani ya siku kuna furaha, ndani ya siku ya leo kuna mashangilio. Na iachilia damu yako ya thamani, ile damu yako ya agano jipya, ile damu yako inayonena mema kinyume cha mabaya yote, ikapite katika lango la siku, kwenye lango la asubuhi, lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni, lango la usiku. Hiyo damu yako ikapite, ikapite hiyo damu ya agano, ikapite hiyo damu ya agano, ikaondoe chochote ambacho kimeachiliwa kinyume na Mungu aliye hai, chochote ambacho kimepandwa ambacho si chako Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu umesema tulipolala akaja adui yao akapanda magugu. Ninachojua wewe umepanda mbegu njema, kuna vitu vyema ambavyo umevikusudia. Je, shauri lako ni jema e Bwana, kwa sababu umesema nayajua mawazo nayowazia mimi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Mungu najua unachotuwazia sisi ni chema siku ya leo, lakini kuzimu imekusudia mabaya. Ndio maana tulipolala adui akaja kupanda magugu. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu umesema panda asilolipanda Baba wa mbinguni tang'olewa. Nami nakwenda kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, ninang'oa kila kilichoachiliwa, kila kilichopandwa, nang'oa juu ya nyumba zetu, familia zetu, Watoto wetu, ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu, maisha yetu, afya zetu kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopandwa na ng'oa, shauri lote la uharibifu linabatilika kwa damu ya mwana kondoo. Kila neno lililonenwa naliondolea uwezo, naliondolea nguvu, naliondolea ukali, naliondolea mamlaka. Maana umesema neno lako li hai tena lina nguvu. Kila neno ambalo limetamkwa kinyume na Mungu aliye hai tunaliondolea uhai kwa damu ya Yesu, tunaliondolea nguvu. Nguvu ya hilo neno inaondolewa na kubatilishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwezo wa hilo neno linaondolewa, makusudio yake yanabatilika kwa damu ya Yesu, hayatasimama wala hayatatokea. Sawa sawa na Isaya 7:7 umesema neno hili halitakuwa wala halitasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni kweli halitakuwa, halitatokea. Ninabatilisha mashauri yao. Umesema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakayosimama. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, shauri lako juu ya siku ya leo likapate kusimama kwa habari ya kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, maisha yetu, afya zetu. Baba, shauri lako likasimame, likaonekane kwa habari ya watoto wetu, kwa habari ya kazi zetu, kwa habari ya biashara, kwa habari ya ile miradi, kazi za mikono yetu. Mungu nakusihi katika damu ya Yesu Kristo, Mungu ukajidhihirishe, ukaonekane, ukatende sawasawa na fadhili zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu nakusihi katika jina la Yesu, ukajifunue Mungu Mwokozi wetu, ukajifunue na uweza wa nguvu zako, ukajifunue kwa uweza wa nguvu zako, ukajifunue tukakuone wewe Mungu wa pekee na wa kweli, tukakuone Mungu ukitenda makuu sawa sawa na fadhili zako siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Umesema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushinda siku ya uovu. Huo uovu wote unabatilishwa, unaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Kila uovu ambao umepangwa, ambao umeamriwa, ambao umeachiliwa kutoka ufalme wa giza, tunainuka Mungu kinyume nao, tunainuka kinyume cha mabaya yao, tunapambanisha e Bwana kila manuizo yao, kila maneno yao, mauti iliyoachiliwa tunaipambanisha na mauti ya Yesu Kristo msalabani. Hiyo miungu yao e Bwana ikahukumiwe, tunaihukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunapambanisha miungu yao na Mungu katika Kristo Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, umeandikwa kwamba utatutoa katika saa ya uharibifu. Mungu, hiyo saa ya kuharibiwa ambayo imepangwa, ambayo imekusudiwa siku ya leo, Mungu tunakusihi ukatutoe sisi na watoto wetu. Tunakataa kuwa mawindo kwa meno yao, tunakataa kuwa mateka kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao. Kila mkono ulionyooshwa ili kututenda mabaya ukavunjike, wala asiwepo tena wa kushika upanga wala kutugusa na kutudhuru. Kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mikono inavunjwa kwenye ulimwengu wa roho, inaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ubaya uliokusudiwa juu yao walionyosha hiyo mikono, Mungu akung'utwe. Tunaamuru malaika wa Bwana wapite, wafyeke, waharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa, tutadhibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa. Mungu, katika jina la Yesu, roho za maonevu, kila roho za maonevu zinaharibiwa, kila roho za maonevu zinaharibiwa, kila roho za maonevu zinaharibiwa, kila roho za maonevu zinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila roho za kuonewa zinapanguliwa kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu, ukaonekane, ukatuthibitishie Bwana, ukatulinde na kututenga na mikono yao. Oh Mungu mtakatifu, walioinuliwa na ufalme wa giza ili kufanya vita na sisi, Mungu mtakatifu ukashughulike nao walioinuliwa kwa ajili ya kufanya vita juu ya kazi zetu, juu ya ndoa zetu, juu ya watoto wetu. Baba, nakusihi katika jina la Yesu Kristo, au watenda mabaya, umesema watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka. Kumbe wapo watenda mabaya wote waliopangwa kuja kutenda mabaya kwetu, Mungu akajikwaa, njia zao zikawe giza na utelezi. Mungu wa sifa zangu usinyamaze Baba, ukatufanyie fadhili. Mungu mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu Kristo, ukatuonekanie e Bwana, ukatutendee kinyume cha mipango yao katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, waaibike wafedheheke wale wanaofurahia shari yetu. Kwa damu ya mwana kondoo tunaachilia Mungu mtakatifu Baba, yote yaliyopangwa yakawarudie wao, maana imeandikwa, itakuwa siku hiyo itarudishia Babeli ubaya wao, na ukasema apandacho mtu ndicho avunacho. Baba, tunawarudishia upinzani ulioachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kutupinga juu ya kazi zetu, kwenye biashara, juu ya utumishi wetu, kwa damu ya Yesu tunavuruga chochote kilichokusudiwa juu ya nyumba zetu, kwenye mitaa tunakoishi. Tunapangua njama zao na mikakati yao ikaharibiwe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, ninakusihi ukaonekane. Kila password za kipepo, alama zozote za kichawi ambazo tumewekewa kwenye mili, kwenye hatua zetu, ili kutufuatiliwe na turudishwe nyuma. Baba, umesema waaibishwe, wafedheheshwe, warudishwe nyuma wanaotutafuta. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, kila alama kwenye uso, kwenye mikono, nyaraka zilizosainiwa, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunachana karatasi zilizoandikwa habari za mabaya, vitabu vilivyoandikwa mabaya, kama Yeremia alivyomwambia Seraya ya kwamba ayasome yale habari za mabaya, ayasome juu ya Babeli, na atakapokwisha kuyasoma achukue hicho kitabu akifunge jiwe akitupe katika mto Frati. Yamkini kuna mabaya ambayo yameandikwa dhidi yetu, maana anasema nchi andika habari za mtu huyu. Mungu, andiko lolote lililo kinyume na wewe lililoandikwa juu yetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunachoma hizo karatasi, tunachoma hivyo vitabu, tunachoma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maandishi yoyote e Bwana ya kutoka kulia kwenda kushoto, tunawasha moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Chochote kilichopangwa, mailizi yao yanalipuliwa, maana imeandikwa, wewe Mungu uko kinyume cha ilizi zao ambazo kwazo wamezitumia kunasa nafsi za watu zilizo za thamani. Kwa damu ya mwana kondoo, mavibuyu vyao vinapasuliwa, viungu vyao vinavunjwa, chupa zao zinapasuliwa, chochote walichokitumia mahali walikotuteka na kufunga nafsi zetu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hiyo miti, kwenye hayo mapango, kwenye mawe pale njia panda, chochote cha kwetu kilichotumika kukamata nafsi zetu, iwe fedha, iwe nyayo, iwe kope, iwe nguo, chochote walicho nacho, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu nakusihi Mtakatifu Baba yetu wa mbinguni, ukadhihirike, ukaonekane. Mungu ukatende ili jina lako lipate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Tuongoze e Bwana, bariki kazi zetu Baba. Maelekezo yote kutoka kwenye madhabahu za giza tunayapangua, hayatatokea kwa watoto wetu, hayatatokea kwenye ndoa, hayatatokea kwenye kazi, maofisini, kwenye biashara, kwenye utumishi, juu ya afya zetu. Chochote maelekezo kutoka kwenye ufalme wa giza, Mungu, hayatakuwa na wala hayatatokea. Kwa damu ya mwana kondoo, hizo madhabahu za giza zote zinavunjwa na kuharibiwa kabisa. Tunavunja hizo madhabahu, tunaziteketeza, tunaziangusha, tunaziharibu maashera yao, mamiungu yao, Baba, sadaka zao, ibada zao zinabatilika, zinaharibiwa, makuhani wao wanapigwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba mtakatifu, mfalme amani, tunajificha kwenye damu yako Kristo, tunajiweka mikononi mwako Mungu, maana unasema wewe ni ngome imara, wenye haki wakikukimbilia wanakuwa salama. Baba, tunajiweka mikononi mwako, tulinde, tutunze, tufiche sawasawa na neno lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Hatutakufa bali tutaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Baba, ukatusaidie kuwa salama na siku yetu tunaibariki. Bariki kazi zetu, bariki biashara zetu, bariki nyumba zetu, bariki ndoa zetu, bariki waume, bariki wake, bariki watoto. Mungu tuinue, tufadhili, tuongoze, tuhekimishe, tupe neema yako ya kuendelea kukujua na kutafuta uso wako kila itwapo leo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, endelea kujikabidhi mikononi mwako tukikushukuru kwa ajili ya mwaka huu 2024, miezi yote 12. Tazama ni siku nyingine tena ya leo ya baraka ambao Mungu umetufikisha, wewe uliyetutoa Januari ukatuleta mpaka sasa. Tuna uhakika na wewe ya kwamba unaendelea kutenda, unaendelea kutufadhili, unaendelea kutuongoza. Heshima na mamlaka ni za kwako. Nipo nakwenda kwenye lango la 2025, nasimama na damu ya Yesu katika mwezi wa kwanza, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa pili, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa tatu, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa nne, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa tano, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa sita, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa saba, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa 8, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa 9, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa 10, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa 11, nasimama na damu ya Yesu kwenye mwezi wa 12. Baba, nasimama na damu ya Yesu wiki kwa wiki, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde. Tunakomboa mwaka wetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninasema na kila Jumatatu ya mwaka 2025, nasema na kila Jumanne ya mwaka 2025, nasema na kila Jumatano ya mwaka 2025, nasema na kila Alhamisi ya mwaka 2025, nasema na kila Ijumaa ya mwaka 2025, nasema na kila Jumamosi ya mwaka 2025, nasema na kila Jumapili ya mwaka 2025. Baba, katika jina la Yesu tunaukomboa mwaka wetu. Umeuvika mwaka taji ya wema. Mungu mtakatifu, mfalme, tufadhili Bwana, uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Baba, neno lako linasema Bwana akubariki na kukulinda. Mungu, tunaomba baraka zako katika mwaka 2025. Tunaomba baraka zako e Bwana, baraka zako juu ya nyumba zetu, baraka zako kazini Kwetu, baraka zako kwenye afya zetu, baraka zako kwenye elimu za watoto wetu, e Bwana Baba, baraka zako 2025 tukazione baraka zako, kila tunakachokifanya kikafanikiwe, maana imeandikwa na baraka za mikono yetu, na umesema kwa kila kazi mna faida. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi kwenye utumishi wetu, tukaone baraka zako, ukatubariki e Mfalme. Katika jina la Yesu tunaomba ulinzi wako, ukatulinde kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye familia, kwa watoto, kwenye ndoa, maana umesema Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Mungu, katika jina la Yesu nakusihi, tunaomba ukatulinde na kutupa amani. Tunaomba ukatulinde e Bwana, linda watoto wetu. Kuna watoto ambao wanakuwa boarding, tuna siku chache ambazo tunakuwa nazo. Mungu, pasipo mkono wako sisi hatuwezi. Wewe ndio unayeweza kuona kila mahali, sisi hatuwezi kuona Baba. Tunaomba ukawalinde watoto wetu, linda waume zetu, linda wake, linda kazi zetu, linda biashara zetu, tulinde mfalme amani, utuokoe na ila za adui. Baba, ukatulinde na kutuepusha na mabaya katika jina la Yesu. Umesema Bwana kuangazie nuru ya uso wake. Baba, ukatuangazie nuru ya uso wako mfalme. Angazia watoto wetu, angazia waume zetu, angazia kazi zetu, angazia biashara, angazia ndoa zetu. Baba, ukatuangazie. Mungu, ukatuangazie nuru ya uso wako. Umesema wewe ni nuru ya watu, wewe ndiye uzima, ndani mwako ndiko kuliko na uzima, na ukasema nuru inang'aa gizani wala giza halitaweza. Baba, tunaomba ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatuangazie nuru ya uso wako. Waangazie waume zetu, angazia watoto, angazia kazi, angazia afya, angazia biashara, angazia utumishi wetu. Baba, ukatuangazie katika jina la Yesu na kutufadhili. E Bwana, wewe ndiye mfadhili wetu, hakuna anayeweza kutufadhili pasipo wewe, hakuna anayeweza kutufadhili. Wengine wana wafadhili wao, wengine wana pesa zao, wengine wana watu wao ambao Mungu mtakatifu wanawasaidia, lakini Baba, tunajua wewe ndiye mfadhili wetu, ukatufadhili kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, usiku kwa siku, wiki kwa wiki, saa kwa saa, dakika kwa dakika, sekunde kwa sekunde. Hatuwezi kufaa kwa chochote pasipo wewe, hatuwezi kujitosheleza jemedari. Mungu, ukatufadhili sawa sawa na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana, ukatuinulie uso wako. Baba, ukatuinulie uso wako, ukatutazame. Ulimwambia Musa kwamba uso wako utakwenda pamoja nami, nami nitawapa raha. Baba, uso wako ukatuinulie na ukatupe raha. Uso wako ukatuinulie na ukatupe raha. Uso wako ukatuinulie na ukatupe raha katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, umesema na kukupa amani. Baba, tunaomba amani yako, amani kwenye nyumba zetu, amani kwenye familia zetu, amani kwenye ndoa zetu, amani kwa watoto wetu, maana umesema amani utupayo wewe si kama ulimwengu utupayo. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, ukatupe amani yako, ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili na kutupa amani, ukatupe amani e Bwana, ukatupe amani kwenye nyumba zetu, ukatupe amani kazini kwetu, ukatupe amani kwenye utumishi, ukatupe amani katika jina la Yesu. Ukatupe amani yako, ukasema ndivyo mtakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Baba, kumbe jina lako linawekwa. Naliweka jina la Bwana katika nchi yangu ya Tanzania, naliweka jina lako katika familia zetu, naliweka jina lako kwenye ndoa zetu, naliweka jina lako kwenye utumishi wetu, naliweka jina lako kwenye biashara zetu, naliweka jina lako kwenye ndoa, naliweka jina lako kwa watoto wetu, naliweka jina lako kwa waume zetu. Baba, naliweka jina lako kwenye afya zetu, naliweka jina lako kwenye akili zetu, naliweka jina lako kwenye fahamu zetu. Baba, naliweka jina lako kwenye malango yetu, kwenye vyumba vyetu vya kulala, kwenye malango yetu, kwenye nyumba zetu, sebuleni kwetu. Baba, tunaliweka jina lako, na umesema ukishalikisha wekwa jina lako wewe utatubarikia. Mungu, tunaomba hizo baraka zako, ukatubarikie e Bwana, ukatubarikie, jina lako likawe juu yetu. Mungu ukatubariki, Mungu ukatubariki, Mungu ukatubariki, usituache mfalme, usitupungukie, ukatubariki kwa baraka zako, ukatubariki mtakatifu kwa baraka zako. Bariki watoto wetu wanapokuwa mashuleni, tubariki Mungu mtakatifu, juu ya hiyo utakachokigusa kikafanikiwe. Baba, ukatubarikie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana utatubarikia, utatulinda na kututunza, utatupa neema yako. Tunajificha damuni mwako, tunajiweka mikononi mwako kwenye jina lako e Bwana, ambalo unasema tukilikimbilia tunakuwa salama. Baba, tunakuwa salama, tukawe salama kwako, ndoa zetu zikawe salama, watoto wetu wakawe Zikawe salama, kazi zetu zikawe salama, biashara zetu zikawe salama katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa ajili ya mwaka 2025, maana tutaingia na tuna uhakika ya kwamba wewe unayetubeba utatubeba na kutulinda na kututunza na kutufanikisha kuuona salama katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa kutuingiza salama, asante kwa kutupa kumaliza mwaka huu salama. Hatutakuwa mawindo kwa adui zetu, hatutatekwa wala kuangamizwa katika jina la Yesu. Hakuna ajali wala mifupa yetu haitavunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tutakuwa salama kwa damu ya mwana kondoo. Tunaombea wanaosafiri tena siku ya leo, walinde, watunze, waepushe na mabaya yote, wasafirishe wafike salama. Tunaombea wagonjwa walioko hospitalini, walinde, Mungu mtakatifu waponye. Tunaenda kinyume na kila roho ya mauti juu yao, wamama wajawazito. Mungu nakusihi kwa damu ya Yesu Kristo, Baba ukawasaidie wakajifungue salama, na walio wagonjwa wakapokea uzima. Damu ya Yesu katika malango yao, damu ya Yesu kwenye malango ya hospitali, damu ya Yesu kwenye vile vitanda, damu ya Yesu kwenye vifaa vyote, damu ya mwana kondoo ikapite katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Sante kwa ajili ya mitaa yetu tunakoishi, sante kwa ajili ya viongozi uliotupa katika nchi, sante kwa ajili ya kanisa lako Baba. Tunaomba ukatulinde na kututunza. Siku ya leo imebarikiwa, tunapotoka tunapoingia, uso wako Bwana uende pamoja nasi, usitupite wala kutupungukia. Kwa neno na kwa tendo, tupe kuona wema wako katika nchi ya walio hai. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mbariki mama yule na baba yule, kijana yule wa kike na wa kiume, na watoto wetu, hata wale wanyonyao na walio kwenye viuno. Mungu walinde, watunze sawasawa na fadhili zako. Amen. Mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39 kwa maushauri, maombi, kitu chochote ambacho tutamani tuwasiliane na njia kwa kutuma sadaka yako, basi tuma kwa namba hiyo, na Mungu wa mbinguni na akubariki. Amen. Mungu atupe tena kuiona tena siku nyingine na atujalie kuumaliza mwaka salama kwa utukufu wake. Usiogope wala usiwe na woga. Mungu wa mbinguni yuko upande wetu na atatupigania na tutanyamaza kimya kwa utukufu wa jina lake. Amen.